Na mko nasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Tarehe ni 7 za mwezi wa 10 mwaka 2025. Ndugu yako hapa the one and only town DJP. Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mnatusikiliza. Na kwa siku ya leo tutagusia sana na kujaribu kuwaweka watu wazi ili waweze kuelewa hali ambayo iko inajitokeza mara kwa mara kati ya wanasiasa ambao unakuta kwamba wengi wamoja kati yao wamekimbia nchi, wako nje ya nchi, kisha wanakuwa wako na wale wafuasi wao ambao wanasababisha kuendelea kuisaidia M23. Kuna wanasiasa ambao walihusika katika masuala mengi ya kuyumbisha usalama, na wale ndio wako wanasaidiana na makundi yanayomiliki silaha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, likiwemo kundi kubwa la M23. Haya mambo tutayagusia na kuyachambua kiundani sana ili kuweza kutofautisha na kuwaweka watu kujua nini ambacho wanatakiwa wafanye na nini ambacho pia hawatakiwi kuwa wanakifanya kwa ajili ya kuweza kupata amani ya kudumu. Na moja kwa moja tuungane na mchambuzi wetu hapa na tusikie kuna nini kwa siku hii. Tutazungumza naye Bwana Saidi na ili tupate dondoo kulingana na hili swala. So karibuni sana. Karibu sana ndugu yangu, habari za kule?
Salama kiongozi, vipi huko jambo?
Huku ni sawa, labda za kwako kwema?
Safi safi. Umenipata vizuri?
Yeah, hapa naanza kukusoma soma vizuri. Na kule mambo ni sawa, unanisikia pia?
Ah, huku safi.
Okay. Ehe, harakati zikoje?
Vipi mambo mengine wewe? Nipe kifungua mlango.
No, kifungua mlango nafikiri tuko salama kwa upande wetu, mambo yanazidi kuwa yananyoka nyooka tu, hakuna shida sana, lakini wewe ndio unatakiwa ulete kifungua kinywa.
Mm. Mimi nina swali moja. Tangia tulianza kubombarde hatujasomba hata mtu mmoja. Hii inakaa.
Haya, tunachukulia ile swali kama kifungua kinywa chako. Sasa tutakuwa tuna kitu kimoja kikubwa. Obviously uanga tuna vitu vikubwa vikubwa tu kwa sababu vinakuwa viko vinafungua watu memories.
Mm.
Kitendo cha wanasiasa ambao wame imekatika ghafla hii. What's wrong?
Mm. Halo.
Yeah, naona imekatika ghafla. Nilikuwa nagusia kwamba kitendo cha wanasiasa ambao wamejikuta kwa njia moja ama nyingine wamekimbia nchi na kwenda nje, ikiwemo Ulaya, Marekani na sehemu zingine, ambao wako na wafuasi wao huku, lakini bado wanabaki kuwa wanashadadia huku wakishabikia pia makundi yanayomiliki silaha, zaidi sana kundi la M23 ambalo lina wafuasi wanazidi kuonekana wanashindwa kutofautisha kati ya nchi na wanasiasa, kwamba wanasiasa wanawashawishi waendelee kupambana kushabikia makundi yanayomiliki silaha.
Ndio.
Hili swala limekuwa likiwa watu wanashindwa kutofautisha na wanashindwa kujua nini ambacho wanatakiwa wakifanye na wako wanadili na wanasiasa wa aina gani. Hili swala kwako linakaaje? Tuanzie kwanza hapo.
Mm, kweli nashukuru sana ndugu yangu. Najua kishakuwa katika hali ya uhuru isikuchoshe sana, ni kitu cha muhimu sana kuwa na amani. Kuna msemo wanasema lala njaa, lakini uwe na
Uwe na amani bwana.
amani. Ah, nikikurudisha kidogo huku nyuma, kuna mashabiki wetu au mashabiki wale au wanaotufuatilia tunapofanya uchambuzi wa nchi yetu.
Mm.
Kama tunarudia kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa kwa Firauni, walikuwa wanakula vizuri, walikuwa wanalala vizuri, walikuwa na kila kitu, lakini Mungu aliona si bora waendelee kuwa katika hali ya utumwa.
Mm.
Aliona ni vizuri hawatowe huko warudi kwao. Na Musa alivyoondoa huko, kuna mahali alifika wakasikia njaa kabisa, wakasema kule Bwana umetuchukua, tulikuwa nakula vizuri, tunalala msosi. Lakini Mungu alichokuwa anakusudia kukifanya ni wabaki katika uhuru na maisha yao. Ina maana uhuru ni kitu cha msingi sana kuliko kitu kingine chochote. Hicho kwanza sisi tunakitafuta kupata uhuru. Na kama hatuwezi kuzingatia haki yetu sisi, hawa wafanya siasa watatupotosha sana. Niweke wazi, siasa nzuri ni ya vitendo, ndugu yangu baba mwandishi. Siasa nzuri ni ya vitendo. Siasa ya kuchochea mauaji, hakuna siasa kama hiyo. Siasa nzuri ni ya vitendo. Wewe unanunua redio, mimi nanunua baskeli, mwingine ananunua pikipiki, mwingine ananunua redio kubwa. Yaani hivyo mnakwenda, wananchi watakuwa na maamuzi. Sasa wewe na mimi tuuliziane, siasa inayopita kwetu Kongo ina ushindani gani? Siasa inayopita kwetu Kongo ina ushindani gani mpaka sisi wananchi raia tuwapigie mdomo hao, tuone Tshisekedi hajafanya chochote, hawa ndo wamefanya chochote? Kwetu sisi inatusaidia nini?
Na unaona bwana, hizo siasa kama hizo mara mingi mkongomani alikuwa akipumbazwa. Ngoja nikupe fact moja tu. Hapa juzi gavana Purusi alikuwa yuko Uvira, alifanya kutembea kwa mguu, akaenda anasalimia watu. Sasa kitu alichokuwa anafanya nini? Alikuwa anaenda anawagawia watu pesa. Akifika sehemu anakuta kuna kundi la watu 10, watu 20 hivi, anaongea nao, amjambo jamani, salama, wazima wazima, anatoa kibunda cha pesa anawachia. Na sio peke yake, wanasiasa wa Kongo wanaita tabia sana. Sasa mtu kama huyu kesho yake ama anachokifanyaga chini chini, sisi tunakuwa hatukijui. Sasa kesho akikimbia nchi anaweza kuambia, oh jamani, unaona serikali iko vibaya. Kwa sababu alikuwa anazoea kuwapatia ile 100 100 100 200 200, unakuta anakuwa ameitengenezea mashabiki, wanakuwa wanamshabikia kwa ajili ya vile vijisenti, lakini hawajui ndani yake haswa jamaa anapiga dili gani za chini chini ambazo ziko zinaangusha nchi. Huo ni mfano.
Ni kweli mimi nitakuwa nimechambua kidogo. Mimi nawaomba wafanya siasa twende kwa pointi. Nawaomba wafanya siasa twende kwa pointi. Siasa nzuri, sisi tuna matatizo kibao Kongo. Hao watu kuna vitu unaweza ukavifanya na vinadumu na ukaonekana vizuri kweli umefanya kitu. Mfano, wewe hauna na hela, kupatikana mfanya siasa aende atetee tupate vituo vya afya vya wakina mama kujifungua Kongo nzima bila kuchagua. Hatuna hospitali nzuri, hatuna shule nzuri, hatuna maji nzuri, hatuna barabara nzuri, kila kitu kenye ambacho wewe unakijua hatuna Kongo, hatuna. Kutoka hapo ulipo kufika Kalemie utafanya wiki mbili. Sasa kuchukua pesa kwenda kumkabidhi mtu binafsi, hii haisaidii chochote. Fanya kitu kenye ambacho kitakuwa kwa watu wote, sababu ukijenga shule kila mwenye na mtoto ataenda kusoma. Barabara, wewe na mimi nikitoka shambani kuchukua tu mavuno twangu tudogo nitapita kwenye barabara. Nikiumwa mtoto yangu, dada yangu au mama yangu ataenda atatibiwa. Maji tunakunywa sisi wote. Hivi ndio vitu vya maana. Hatuwachagui kwa sababu waende Kinshasa wapewe mahela yao kwenye mshahara wao, alafu waje watukabizie kama vile Mtu mwenye kukabidhi mikebuka, chukua na we kidogo hivi, yaani kwa kujuana. Hawa watu hatuwahitaji, na we ni kuwasapoti sijui ni wanani. Tunahitaji mtu mwenye ambaye atafanya kitu kwa ujumla, kwa wakongomani wote, kwa jimbo. Ukifika Uvira unakuta shule, unakuta maji, unakwambia bwana, haya maji hapa ni mtu fulani ndo alinini. Unaona hii daraja hii hapa Uvira kwa mfano, tulete Uvira ina vimbunga vya hatari, mvua ikipiga yale inapita na chukua mitaa yote na kwenda. Ni nani anishaonesha ule uzalendo wa kusema tuunde kamati ya kuwa inaangalia mitaro yote yenye kuziba maji? Mtu mmoja afikirie tu hicho kitu bila hata hela, kuunda tu kamati kusema bwana, hii hela mimi nina hela, lakini naona hii hela nisilikabidhi, nataka niunde kamati ya kuangalia mitaro yote ya mitaani, maji akiwa anakuja, bwana, unajua Uvira hapa ni kwenye vilima, maji anakuwa inasomba manyumba. Kwa hiyo tunatakiwa tuunde kamati ifanye 1 2 3. Ni nani anatoa hiyo wazo? Ni nani? Ni nani mwenye anatoa mawazo, bwana, maji tunayotumia sio sahihi, tuna matatizo, tuchimbue, tutafute ile gari ya kuchimbua visima na kuweka hata vile vimapompa vya kupulizia maji, hata bila kuweka haya marobine, kile kigari yani kujenga na kile kisima chote. Yani nikiongea sasa hivi nina ukweli ninachoongea ni karibuni $3,000 kuchimbua na kujenga na kila kitu mle ndani mle. Wakina mama wanasimama yale maji vikichimbula chimbuliwa, ni nani anatoa hiyo mawazo? Hayo kutoa hiyo pesa ni mawazo ya kujipendekeza kwa watu wale wenye ambao wanaomfahamu. Yaani katika kamati kuna watu wana vinywa, kuna watu wana vinywa vikubwa, kuna watu wanasikilizwa, wale ndio wanaopewa pesa. Ikitokea jambo ukiwa ni majanga, wale ndio wanaanza kusema bwana, mtu fulani hatumtaki, hatumtaki nini, Rajabu ule aliopewa pesa ule ndio wanaanza kuhusisha na watu wengine, alafu muda wa siku ni wote mnaandamana. Na mnachoandamia nini? Wengine mnaandamana, hamu mnaandamania nini? Mnabebwa tu na mkubwa. Sasa hiyo sio siasa yenye ambayo tunahitaji sisi. Kama leo tuko napiga mdomo kwa Rais Tshisekedi, tuna maswali matano, tupo tunaenda 2028, tuna vita, tuna barabara na vinye ambavyo nilivitaja. Kama tumemsapoti kwa vita, wazalendo tumetoa na nafasi kubwa sana ya kumsapoti. Je, 2028 atakuja kutuambia nini? Vita imeshinda, barabara hakuna, hakuna kitu. Kwa hiyo hakuna mwenye kufanya siasa nzuri. Yaani kama mtu anabeba milioni 10 alafu anakupa wewe 1,000, hivyo nafikiri ni msaada huyo au ni maendeleo? Hakuna maendeleo ndugu yangu. Hivyo ninavyovitaja hapo, tunataka vitu vya ukweli. Mtu anajenga ka daraja hata mita 5, alafu anaenda kuita watu umati wote, anasema hii daraja hapa ilikuwa inasumbua sana. Jamani, ni vitu vya aibu vyenye kutokea Kongo. Tukiongea hivi tunaonekana kama watu wengine, na kwa sababu wandugu yetu wenye kukaa mle ndani haoni watu hawaoni huko mbele, kwa hiyo wanaamua kusapoti. Haiwezekani mamilioni daraja ya kutoka hata mita 3, mtu anasema bwana, daraja hii ilienda milioni ngapi? Jamani, ukienda kuangalia cement yenye ilienda pale, kuna watu wenye kujenga vitu vyao binafsi. Hauwezi ukamdanganya kumwambia bwana, hii hapa ilienda milioni ngapi. Kwa hiyo wizi ni mkubwa kuliko maendeleo.
Na huoni kama hiyo kitendo cha watu kuendelea kupumbazwa hivyo ni watu wenyewe kujitakia? Kwa sababu kama jinsi tulivyokuwa tukizungumza mara kwa mara, wanasiasa wanatumiaga ule udhaifu wa kuwagawanya watu. Kuna msemo unasema diviser pour mieux régner, kuwagawanya watu ili uweze kuwatawala. Wanakuwa wako na watu wao ambao wale ndo wanafaidika na kile kidogo wanachokipata, Kisha wale wengine sasa ndo wanakuwa wanawaingiza chachu au wengine kumpenda mtu fulani kwa vile vijisense ambavyo wanakuwa iko na wapa. Huoni kama ni akili za watu wenyewe ndo hawajataka kubadilika, kwamba wanasiasa wetu ambao tuko nao ni waongo na tusio tunawaamini katika kila jambo, lakini bado watu wanaendelea kuwafuata tu?
Unajua, kwa kweli na kuunga mkono ulichoongea, upo sahihi. Ipo hivi, ukitaka kumtawala maskini usimupe mshahara. Umenielewa?
Mhm.
Ukimpa mshahara, kwa mfano anafanya kazi ukamlipa mshahara mkubwa, wazungu hicho kitu ndio kitu kenye ambacho walikipigia mahesabu sana na kuangalia afya yake, atumike masaa mangapi, arudi nyumbani na kesho aje atumike. Yaani vitu vyote Ulaya walibalance, wakakaa serikali na madokta waliikaa kuchunguza afya ya mwanadamu, akasema atumike masaa 10 au masaa 8, na mwaya masaa achukue dakika 15 break na dakika 30, na asilipwe hela nyingi, sababu akilipwa hela nyingi atajitambua kwako, hataendelea kutumika. Kwa hiyo siasa waliotumia wazungu ni kutuletea umaskini kwa Afrika kusudi watutawale, sababu wangetupa na nafasi ya kujitambua, hawangetutawala, tungekuwa na uwezo wa kujifanyia vitu vyetu, na ndo kinachoendelea mpaka sasa hivi. Mimi naongea, Afrika kuna siku itaamka. Yoyote atakayeamka ni kuwekewa mguu au goti, sababu wewe ukishaamka sasa, mimi nikishaamka, mimi nafanya kazi kwako, nani mwenye ambaye atakufanyia kazi wewe?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo wafanya siasa wanatumia sana nafasi hii kuifanya nchi yetu iendelee kuwa mbaya, alafu miongoni mwao wanakuwa mfano mmoja anajitokeza aje afanye kizuri. Kuna mawili, kama hawezi kuuawa ni kuja kumchafua. Yaani kukipatikana tu mzalendo akusema bwana, mimi nataka haya maji niyatoe huko niyalete hapa nini moja, wewe fanya kitu kimoja, jaribu siku moja wewe uamke na watu wako tu, mwende mchukue mawe mkute sehemu ilikuwa vimasimu masimu, alafu mzibo, alafu uone itakachokutokea wewe. Wale wafanya siasa moja kwa moja wataona kama wewe unatafuta sifa ya kesho uje ugombee. Kwa hiyo watakachofanya ni kukufyeka. Hiyo ndio Kongo yetu. Yaani wale wenikuwa kule sifa yao ni kwenda kule, wanasema moja mbili tatu, wanapewa mahela na ile mahela wanaweka mfukoni kwao. Sasa wanaangalia ule atakayepiga mdomo sana, ule ndo wanamuita, wanamupa, wanamnyamazisha basi. Sasa nchi itaendaje sasa? Unaona, nchi itaendaje? Kwa hiyo nchi haiwezi kuendelea. Siasa yao sio ya maendeleo. Siasa, ukisikia mtu anakuambia mimi ni mfanya siasa, maana yake anakuambia mimi ni muongo.
Inaeleweka hivyo sana. Hata wazee vijijini wakimsema mtoto kwamba huyu mtoto ni mwanasiasa huyu, yani mtoto ni mwongo mwongo sana. Siasa ya Kongo watu wanaonekana kama wamekuwa ni waongo.
Yes,
Sasa makosa ni kwa wanasiasa, makosa ni kwa wananchi.
wewe unapomdanganya mtoto asiyojua chochote, makosa ni ya mtoto, makosa ni ya wewe anayemdanganya mtoto.
Makosa yanagawanyika ukichukulia kwa wananchi. Wananchi sio kwamba hawaelewi, ni kitu ambacho wanakiona kila mwaka, wanakuja wanaambiwa kile kile. Leo unaambiwa hicho hicho akitekelezeki. Kesho pia unaambiwa hicho hicho akitekelezeki.
Yani
Kesho yake hicho hicho akitekelezeki. Kwa nini usichukue maamuzi sahihi?
na ndo hayo maamuzi vijana wanavyochukua. Unaona eh? Ukiona watu wanaandamana, demokrasi hiyo unasikia wanaitwa demokrasi. Ndani ya demokrasi ni vurugu, ni fujo, ni mauaji, ndio maana demokrasi. Ukisikia demokrasi maana yake ni fujo, Ni vurugu. Hata Mungu mwenye aliumba mbingu hajaumba na demokrasia. Hata nyumba yako wewe kukikosa kuwa sheria unasema ni demokrasia, utaikalika kweli? Yeah. So wanachokifanya hawa wafanya siasa, uongo, kudanganya watu, ndo muda wa siku naona raia inajichukulia mamlaka mkononi, wanachoka. Ukiona watu wanaandamana, manake njaa imezidi. Umeona Ufaransa, umeona sijui na wapi, umeona Marekani, ni njaa. Njaa ikishauma mtu anaweza akavumilia, lakini ikishafika mwisho mtu anaona kama ni kufia, hacha nende nifie barabarani. Kama unataka angalia Kenya. Kenya kuna njaa ya ajabu inapita hata na Kongo. Kenya hawawezi kufanya miezi mitatu hawajaandamana. Njaa ni kitu hakuna mtu anayeweza kuvumilia njaa. Wenyewe wanakuja kutudanganya, wanakuja na magari. Sasa tukiuliza swali, haya magari ni nani aliyosababisha mpaka apate? Si ni sisi? Ni sisi waliowachagua.
Na ukizingatia hapo, wakati wanakuja kuomba kuchaguliwa wanasema kwamba sisi ni watumishi wenu, mimi ni mtoto wenu, ni mtumishi wenu, mnitume niende niwatumikie, nisikie malalamiko yenu. Akishapita sasa, baadaye yeye ndo anakuwa tena bosi wenu. Anakuwa anakuja sasa kuwagawieni nyinyi ile masenti senti. Waweza muita kiongozi, mheshimiwa, honorable.
Mimi niseme kitu kimoja ni hivi, kitu kimoja, usikubali kwenda kumwozesha mtoto yako kwa kusema kama huyu bwana Mungu tu. Unamkuta hata mtu sehemu za kulala hana, alafu nasema Mungu atakawapa maisha. Hivi kweli naingia akilini kweli?
Ni makosa makubwa hiyo, ni hadhari moja kubwa sana.
Ha? Mimi niseme, maana yangu nataka kusema hivi, tujifunze kuchagua kiongozi mwenye kuwa na uwezo.
Kuna maana kwamba
Mwenye kuwa na uwezo, unaona kabisa ameshafanya kitu moja fulani Uvira, amefanya hiki, amefanya hiki, amefanya. Huyu akiaidia ndo achaguliwe, sio mtu anatoka shuleni ana njaa, ana madeni ambayo walikuwa wanamdai university huko, ndo anasema mimi nitaenda kumtetea. Huu ni uongo, tuelimike.
Na kuhusiana na ile kumpa nafasi mtu ambaye hajulikani kwao ni wapi, hajulikani baba yake ni wapi, vizazi vyake havijulikani, lakini juu tu ya gisa alijifofile tu anakuwa maarufu maarufu hivi, unakuta anachukua nafasi inayo pia haiko unachangia kwa wanasiasa kuendelea kuvuruga watu.
Yani sasa hivi wanachokitumia niki niwaelimishe wanaotusikiliza. Wazungu wanavyotumia wafanya siasa, wanakuwa akishamaliza anaingia kwenye siasa, wanachofanya ni kutafuta wale matajiri walikuwa na mahela. Yaani siasa haipelekwi kwa sababu ya nchi, inapelekwa na vyombo ya wale watu walikuwa na mahela. Kwa mfano, mfanya siasa akikosea kwa ile nchi, ule mwenye ambaye anakuwa ni sponsor wake, akiona mambo yaendi vizuri, anawahi anakimbilia. Wengi wafanya siasa wana masponso wao wazungu. Wote wafanya siasa mpaka hawe na sponsor wa nje, ule mwenye ambaye anamupa hela, na akipita ule ndo ataanza kumnyonya pesa, anapeleka kwa ule, anapeleka. Na marais ni hivyo hivyo, kwa kumpitisha unawenda anatumia nguvu au na sponsor wa nchi ya nje. Kama mfano Tundu Lissu, tulete mfano kilichotokea Tanzania. Yaani kosa anaifanya Tanzania, lakini anasema ikifika tarehe 25 tutakinukisha, hakuna uchaguzi, no election. Sasa wakati aliwekwa ndani, sponsor wake akapatikana Uingereza. Unaona eh? Alafu miongoni mwa wale wa sponsor Mna wale walishahudumiwa, ndo kama unakuta kama wakina Ruto, wakina nani. Kwa hiyo akifanya kosa anakimbilia kwa ile nchi ya jirani jirani, kwa wale mwenye ambaye mwenye na masponso wao wazungu. Sasa kwa nchi yetu itaendelea kweli? Ni nani mwenye kuwa na uchungu na sisi? Ni nani kweli anaweza akafuata? Kwa mfano leo tuseme Marekani. Marekani ni watu kila mtu anaweka mdomoni, hawana kama China. China anatafutia watoto wake, lakini Marekani ni kila mtu, ile wanasema article, kila mtu kivyake, na ndio maana leo wanafikia wana shut down.
Sasa yote kwa yote, nini kifanyike kwa Kongomani ili kuepukana na viongozi wanasiasa wa namna hiyo? Tumalizie hapo.
Ni kuambia ukweli, ni kuambia ukweli. Unajua watu wanaogopa kufa, watu wanaogopa lawama. Ni kuambia bwana, kwa kipindi hiki hamtutendei kitu chochote, hatutaki pesa yenu. Kuambia ukweli, hatutaki pesa yenu. Wakati wa maelection muje mtudanganye. Yaani watu wawe na msimamo huku wa muji, kama mtatengeneza hii barabara msije huku,
Okay.
msipite huku. Yeah, hiyo ndio decision dawa ya kufanya. Msije mkawaambia wakati wa kampeni, muambie kwa mfano kipindi kama hiki, mnawaambia, nawaambia bwana, Uvira ni mbaya, barabara kutoka hapa hatuna maji, hatuna nini. Wewe tukikuchagua utakuja kufanya nini? Na kumwangalia mwenye ambaye mnamchagua hawe kwanza na kipato chake yeye mwenyewe, sio aende kuiba hela ya serikali, awe kwanza na kipato chake. Na waache kuchagua wasomi. Hivi nikuulize mwandishi wa habari, hivi wewe unapotembea barabarani, unatembea barabarani unaona shimo kabisa, shimo, magari yote yanakuepa, mpaka uende usome kuja kuziba ile shimo
Haiombi kwenda kusoma ili kuziba shimo bwana.
eh? Pesa mimi nataka nikuache na mimi nataka nikupumzishe. Hivi ile pesa inayokusanyishwa na serikali, wanaokusanya ile pesa kwenda mpaka Kinshasa ni wasomi ha? Unataka kuniambia wakongomani wote ni wasomi wenu kulipa ile mataksi na kule kwa mashamba, mamiogo, mamindi, ni watu walisoma?
Wananchi wa kawaida tu ndio wanatoa pesa zao zinaenda serikalini.
Haya, hii pesa ikishaingia mukaunti ya serikali, inaingia mule mukaunti, inaenda kwenye kaunti, inatakiwa irudie wapi?
Irudi ilikotoka ili iende ifanye kazi ya jamii, kazi ya umma.
Haya, sasa sawa, swali lako mimi nakujibu. Kinachofanyika ni hiki, nini mnalipa tax? Mkishalipa ile tax na watu wenye ambao wakusoma wote, baadaye sasa ile pesa inaenda kurudishwa kwa wale watu wenye ambayo walimaliza university. Umenielewa?
Naam, nimekuelewa.
Kwa hiyo kinachotakiwa pesa ingie, irudie kwa raia, wawatengeneze vitu vyao. Wewe ni baba wa nyumba, kazi yako ni kuwa kujere tu kwa watoto. Wewe sio wakula pesa, banakupa tu gerance ya kulisha watoto, lakini wewe unaenda kustarehe ku restaurant ya bei kali, watoto wanalala chini.
Okay. Ni shida sana kwa wanasiasa kwangu. Asante sana kwa time hii. Mengine tutaendelea kuwasiliana kwa habari zingine kutoka Baraka1 TV. Asante sana.
Asante.
Na mlikuwa kunasikiliza mchambuzi wetu Saidi kutoka USA. Mengine tukutana ni saa 9, saa 6, saa 12 pia na Baraka1 TV. Chao chao.